Pengine katika maisha yako ulishawahi kujiuliza swali moja, hivi ni mazingira gani ama ni sehemu gani ambazo mtu anaweza akawekeza na mwisho wa siku akatajirika ama akafanikiwa? Karibu sana katika chaneli yako pendwa tuweze kujifunza. Moja kati ya sehemu ambazo huwa zinamfanya mtu aweze kutajirika ni sehemu kama zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni uwekezaji katika majengo. Pindi ambapo mtu anawekeza katika majengo, iwe ni nyumba za kupanga ama ni majengo ya shughuli fulani, basi moja kwa moja ana urahisi sana wa kuweza kutengeneza mazingira ya kufanikiwa kwa ukubwa. Na hii ni kwa sababu kwa asilimia kubwa majengo ni sehemu ambayo watu hutumia zaidi kuweza kuendeleza biashara ama majukumu fulani ama kazi fulani. Hivyo ili kazi fulani iweze kwenda sawa, itahitaji jengo ama itahitaji sehemu ambayo kuna ukingo ambao umeundwa kama vile jengo. Hivyo majengo ni sehemu ambazo mtu anaweza akatajirika ama akiwekeza anaweza akapata faida kubwa. Na hii inakukumbusha ya kwamba kama ukijaliwa kuwa nacho, wekeza pia hata katika majengo. Lakini pia sehemu nyingine ambazo huwa watu wanatajirika zaidi pindi ambapo wanawekeza ni sehemu zile za kiafya. Pindi ambapo mtu anaweza akajenga pengine hospitali yake binafsi ama shirika fulani binafsi ambalo litakuwa linahusiana na mazingira ya kiafya, huyu pia ana nafasi kubwa ya kuweza kutengeneza utajiri mkubwa, na hii ni kwa sababu magonjwa lakini pia na maradhi huwa yanashughulikiwa katika sehemu hizo, lakini pia huwa na gharama kubwa ambazo kwa gharama hizo mtu anaweza akapata faida ambayo mwisho wa siku anaweza akaendeleza kile kitu ambacho kinahitajika katika mfumo wa maisha yake, lakini pia ikaweza kumfanya kuwa tajiri huku katika sekta hiyo akiifanyia haki ama ikiendelea vizuri. Lakini pia sehemu nyingine ambazo mtu anaweza akawekeza na akazidi kuweza kutajirika ama kuwa tajiri zaidi ni sehemu zile za kifedha ama makampuni ya kifedha, mfano kama vile bodi za mikopo, lakini pia inaweza ikawa ni mabenki ama mashirika binafsi ambayo yanaweza yakawa yanatoa mikopo ama kukopesha ama kutunza fedha. Hizi ni sehemu ambazo kunakuwa na asilimia ama kiwango fulani ambacho hukatwa pindi ambapo mtu atawekeza kiasi fulani cha fedha ama kuweza kwenda kutunza fedha katika sehemu hizi. Hivyo kile kiasi ambacho huwa kinakatwa huweza kufanyiwa mzunguko na mazingira fulani huweza kutengenezwa, na hapa mtu huweza kupata faida kubwa kwa kupitia riba ama mazingira fulani ya makato ambayo anakuwa akiyapata kutokana na kile kiwango ambacho anakuwa ametunza cha fedha. Hivyo sehemu hizi humfanya mtu pia aweze kutajirika na kuwa ni mtu ambaye anaweza akapata utajiri kwa ndani ya muda mfupi. Lakini pia maeneo mengine ni sehemu zile za usafiri. Pindi ambapo mtu atawekeza katika mazingira yale ya usafiri, inaweza ikawa ni wa magari ama malori ama mabasi, basi ana uwezekano pia wa kutengeneza utajiri mkubwa, kwa sababu usafiri ni kitu ambacho kila siku, lakini pia ni jambo ambalo kila wakati ni lazima binadamu aweze kutumia. Hivyo sehemu hii ya usafiri mtu atakapowekeza, basi atakuwa ametengeneza mazingira makubwa ya kuweza kupata utajiri kwa ndani ya muda mfupi ama kuweza kufaidika kwa ndani ya muda mfupi. Ingawa pia katika uendeshaji ni jambo ambalo pia linahitaji gharama. Lakini pia katika swala zima la teknolojia, katika matajiri 10 ama matajiri 5 wa dunia, basi asilimia kubwa unakuta wamewekeza katika teknolojia. Inaweza ikawa ni teknolojia ya mitandao, teknolojia ya vifaa vya umeme, ama teknolojia yoyote ambayo inahusisha kuweza kubadilisha kitu ambacho kinaweza kikarahisisha kazi. Basi mazingira haya ya teknolojia pia yamekuwa ni sehemu mojawapo ambayo binadamu anaweza akatengeneza utajiri mkubwa sana. Hivyo hata ukifuatilia matajiri wakubwa wa dunia utakuja kugundua ya kwamba kwa asilimia kubwa wametajirika, na hii ni kwa sababu ya kuwekeza katika mazingira haya ya teknolojia. Lakini pia sehemu nyingine ambayo binadamu unaweza ukawekeza na ukapata utajiri mkubwa ama ukatajirika ndani ya muda mfupi ni sehemu zile ambazo zinahusiana na mazingira ya biashara.
Yaani kununua na kuuza. Hizi ni sehemu ambazo watu huwa wanachuma faida kubwa sana, licha ya kwamba kuna makato ya serikali kama vile kodi na vitu vingine, lakini faida ambayo huwa inapatikana humsaidia mtu kuweza kuendesha maisha yake ama kuweza kusimamia vitu fulani ambavyo ni vya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yake. Hivyo hii ni sehemu mojawapo ambayo mtu anaweza akatengeneza faida na mwisho wa siku faida hiyo ambayo ataipata ikamfanya kuweza kutajirika. Lakini pia sehemu nyingine ambayo huwa inamfanya binadamu aweze kutajirika ni sehemu ile ya nguvu ama nishati. Pindi ambapo unawekeza katika swala la nishati, inaweza ikawa ni nishati ya umeme, nishati ya jua ama kifaa chochote ambacho kinaweza kikawa kinazalisha umeme. Basi mazingira haya mara nyingi yamekuwa ni sehemu kubwa ambayo huweza kumpatia binadamu utajiri mkubwa sana, na hii inaweza ikawa kwa kuuza nishati hiyo ambayo inakuwa inazalishwa ama kufanya mgawanyo ambao nishati hiyo pindi ambapo inatumika basi faida inaingia. Mfano mzuri ni kama vile TANESCO ama umeme ambao unatumiwa zaidi hapa nchini kwetu Tanzania, basi ni umeme ambao mara nyingi ili mtu uweze kuendelea kutumia lazima uweze kununua. Basi ni sehemu ambazo pia mtu kama utawekeza una mazingira makubwa ya kuweza kutengeneza faida ama kutengeneza utajiri mkubwa sana. Lakini pia mazingira mengine ni mazingira yale ya ujenzi. Pindi ambapo mtu unakuwa na uelewa mkubwa kuhusiana na ujenzi, pengine unaweza ukawa umesomea uinjinia ama pengine unaweza ukawa na kampuni la ujenzi, basi ni sehemu ambazo pia unaweza ukatengeneza fedha nyingi sana ama kiwango kikubwa cha pesa. Na hii utaweza kushuhudia zaidi hasa katika ule ujenzi ambao unakuwa ni mkubwa, ambao pengine unaweza ukawa unatumia mabilioni ya fedha. Hizi ni sehemu ambazo pia huwafanya watu kuweza kutajirika, ingawa pia nguvu kubwa huhitajika zaidi katika hali ya kuhakikisha swala zima la ujenzi linakuwa ni endelevu. Lakini pia sehemu nyingine ambayo huweza kumfanya mtu aweze kuwa tajiri ni pindi ambapo atawekeza katika mazingira yale ya media, ama pindi ambapo atawekeza katika mazingira yale ya vyombo vya habari, ama sehemu ambazo zinaweza zikawa ni za burudani. Inaweza ikawa ni kwa njia ya mtandao ama inaweza ikawa ni kwa vyombo vya habari, mfano kama vile redio na TV. Basi ni sehemu ambazo kwa asilimia kubwa zina nafasi kubwa ya kuweza kumfanya mtu aweze kutajirika, na hii ni kwa kupitia njia ya kununua vifurushi mbalimbali ambavyo huwa vinatumika zaidi kuweza kufuatilia ama kuangalia vipindi hivyo. Basi mara nyingi mazingira haya yote yamekuwa yakitumika zaidi kuweza kumfanya mtu kuweza kuwa tajiri, lakini pia ni mazingira ambayo kwa asilimia kubwa ya matajiri wakubwa duniani ama ambao tayari ni matajiri wanatumia zaidi mazingira haya kuweza kuhakikisha ya kwamba kinapatikana walau chochote ambacho kitawafanya wao waweze kuwa matajiri, lakini pia wafaidike ama kunufaika katika mfumo wa maisha yao. Hakika umeweza kujifunza, lakini pia umeweza kufahamu ni mazingira gani wewe unaweza ukawekeza ili uweze kupata faida ya namna fulani ama uweze kukuza uchumi wako. Basi katika maeneo hayo ambayo nimekwisha yaeleza, wewe unaweza ukachagua eneo mojawapo ambalo mwisho wa siku likaja kukusaidia. Ingawa yako maeneo mengi, lakini haya ni maeneo ambayo ni makubwa zaidi ama ambayo huwa yanawatajirisha watu ndani ya muda mfupi sana. Nikushukuru sana, niseme asante sana.